أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu Waislam, baada ya kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na takwa katika kila hali na pahali, tukiingia katika khutba ya Ijumaa ya leo, tunaanza kwa kubainisha ya kwamba kila aliye na akili, hasa miongoni mwa Waislamu, kila aliye na akili saa zote na kila wakati atakuwa anatizama mambo kwa macho ya kutaka kujua uhakika. Atakuwa yuangalia mambo kwa uhakika na ukweli wa yale mambo yalivyo, sio kwa kuangalia kwa mtazamo au nadhara ya yale mambo vile yalivyo kwa nje. Kwa hivyo tuna nadhara, mitazamo aina mbili. Kuna mtazamo wa kuangalia kitu kama kilivyo katika uhakika wake na ukweli wake, na kuna mtazamo wa kuangalia kitu namna kilivyo kitu kile katika dhahiri na shakli yake. Sasa yule Muislamu aliye na akili daima atakuwa anatizama au atakuwa anatanguliza ule mtazamo ambao utampa uhakika na ukweli wa mambo kuliko kuangalia na kutosheka namna ya vile jambo lilivyo katika dhahiri. Kwa sababu ibra katika sheria na ibra katika fitra ya mwanadamu inatakiwa ibra iwe juu ya madhmun, sio juu ya shakliyat. Ibra inatakiwa iwe ndani ya jauhar wala sio madhhar. Na ndio maana wanazuoni wanasema aljauhar muqaddamun ala almadhhar, au aljauhar huwa madaru alhukmi qabla almadhhar, au wanasema kadhalika wanazuoni ya kwamba almadhmun qabla ashakl. Lazima mambo yaangaliwe kwa mtazamo wa madhumuni ya yale mambo, wala sio kwa yale mambo namna yalivyo kule nje. Maana ya kusema maneno haya ni kwamba mara nyingi katika maisha yetu, namna ya vile tunavyoishi na namna ya vile tunavyoamiliana na namna ya vile mambo yalivyo duniani na ulimwenguni, huwa wakati mwingine au mara nyingi kunatoka sura au kunatoka nadhara au mitazamo ambayo yanaweza yakamdanganya au kumhadaa Muislamu, akalitizama jambo kudhani kwamba hili jambo liko hivi, lakini ni dhahiri, kumbe ukweli wa lile jambo katika undani wake sivyo vile alivyo namna ilivyo nje. La ta'khudhanna min al-umuri bidhahirin inna adh-dhawahira takhda'u ar-ra'ina. Huyu ni mshairi atuambia, la ta'khudhanna min al-umuri bidhahiri, usitukue mambo kwa dhahiri ya vile yalivyo, mambo hasa ya kibinadamu, sio mambo ya kisheria na mambo ya dini. Mambo ya dini mengi yanachukuliwa dhahir vile yalivyo, na hivi ndivyo ilivyo katika misingi ya kisheria na misingi ya kidini. Lakini hapa inazungumzwa mambo ya kidunia na mambo ya kilimwengu na ya kimaisha. Kwa hivyo mshairi asema Ahmad Shauqi Amiru Shuara, la ta'khudhanna min al-umuri bidhahiri, usitosheke na usichukue mambo kwa dhahiri ya vile yalivyo. Inna adh-dhawahira takhda'u ar-ra'ina, kwani kwa hakika na kawaida mambo yalivyo vile dhahiri humdanganya yule anayemtizama au wahadaa wale wanaoyatizama. Ushuhuda na dalili ya maneno haya ikhwani ni adilla min al-Qur'an al-Karim, aya tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala Pindi alipomwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa wasia na Mola wake subhanahu wa ta'ala katika aya hii kwamba awe daima na dawama anawatizama wale ambao wanaelekea na kujikurubisha kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala kwa kutaka radhi zake, kwa kutaka thawabu ya Allah azza wa jalla, na kwa kutaka yale mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wema. Wala ta'du aynaka anhum, wala usiondoe na usipapasuke jito lako kuliondoa kuangalia hao walio wema, ukenda ukalipeleka jito lako kwa wale wengine ambao wasio wema. Maana wale wengine dhahiri ya mambo ni kwamba ni watu waliopewa zinatal hayati dunia, wamepewa mapambo ya ulimwengu huu, na wamepewa mazuri, na wamepewa mambo ya kufurahisha. Na hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha uwatizame ni watu ambao ni fuqara, watu walio maskini, ambao shakli yao, madhari yao pengine haipendezi wala haivutii wala haifurahishi. Lakini hawa ndio ambao walio na thamani na walio na uzito mbele ya Allah jalla jalaluhu kuliko wale wengine ambao wamezungukwa na mapambo ya dunia. Haya yamebainishwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Siku moja salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alikuwa amekaa na sahaba ubavuni mwake. Wakiwa katika kile kikao, kapita bwana mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyo sahaba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza huyu bwana, ma ra'yuka fi hadha, una rai gani kuhusu huyu apitaye? Huyo sahabi akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha min ashrafin nas, huyu ni moja katika watu wakubwa, huyu ni moja katika watu wa kuheshimiwa, ni moja katika watu walio na taadhima. Hariyun hadha wallahi hariyun in khataba au in nakaha an yunkah, huyu kuna uwezekano mkubwa sana kwamba lau atakwenda pahali kuposa, an yunkaha, ataozwa moja kwa moja. Namna heshima yake ilivyo juu kulingana na vile yeye alivyo, madhari yake na cheo chake na jina lake na kadhalika na kadhalika. Hariyun in khataba an yunkah au in nakaha an yunkah wa in shafa'a an yushaffa. Na huyu kuna uwezekano mkubwa sana kwamba lao atakwenda pahali kutaka kumtetea mtu, alete utetezi na shafaa, an yushafaa, basi moja kwa moja shafaa yake na utetezi wake utakubaliwa. Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kupata jawabu hii, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza kimya. Muda si muda akapita sahabi mwingine miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam akauliza swali lile lile alilouliza mwanzo kumuuliza huyo sahaba wake. Akamwambia, ma ra'yuka fi hadha, na una rai gani kuhusu huyu sasa apitaye hapa? Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha min fuqara'i annas, huyu ni katika watu mafukara. Hadha, bwana huyu, hariyun, kuna uwezekano mkubwa sana, jadirun, kuna matumaini makubwa mno kwamba in khataba au in nakaha an la yunkah, huyu pahala popote anapokwenda kuposa ataka kuoa hakuna atakayemuoza. Wa in shafa'a, na lau ataomba utetezi kwamba atetea jambo fulani, amtetea mtu apate haki au amtetea mtu asamehewe au asaidike, an la yushafa, hakuna atakayemsaidia wala hakuna mtu atakayempa Thamani wala sura ya kumpa nafasi ya kutetea mtu yoyote. Wa in qala, na lau bwana huyu atazungumza mazungumzo pahala, an la yusma, hakuna mtu atakayemsikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akamjumlishia jawabu ya yale ile sura ya kwanza na sura ya pili. Maana kule mwanzo jawabu aliyoipata sahabi huyu ni kimya, fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Katika hii sura ya pili sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambainishia ukweli wa mambo, anambainishia uhakika wa mambo, amwambia sasa sikiliza maneno haya ambayo nitakayokuambia. Amwambia hadha khairun inda Allah min mil'il ardi mithla hadha. Huyu wa pili aliyepita, ambaye wewe umetamka ya kwamba huyu ni mtu ambaye ni mfukara wa kawaida, mtu ambaye kuna uwezekano mkubwa lao atakwenda pahali hatoposwa, hatokubaliwa posa yake na kuozwa, na kuna uwezekano mkubwa kwamba lao atasimama kumtetea mtu hatopata utetezi. Sasa huyu bwana mbele ya Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, khairun inda Allah min mil'i al-ardi mithla hadha. Huyu bwana ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda ardhi nzima yote ya mfano wa yule mtu wa kwanza. Yani yule mtu wa kwanza, lao ardhi hii yote ijae watu sampuli ile ya yule wa kwanza, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawajafikia ubora wa yule mtu wa sampuli ya pili. Somo ambalo amelifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa hadithi hii, ambalo amelifundisha practical, amelifundisha tatbiqiyan amaliyan, si maneno ameyasema tu, bali ni maneno ambayo yamepita kupitia kwa practical na amali, mambo ambayo sahaba mwenyewe amejifunza akiona. Na ndio mawaidha ambayo tunaletewa sisi leo Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba ibra na mazingatio mbele ya Allah jalla jalalu sio namna yale mambo yalivyo dhahiri, sio vile uonavyo wewe mbele ya macho yako ndivyo labda udhani kwamba ndio uhakika wa mambo. Ukamwona mtu mathalan amevaa vazi fulani, vazi labda la wanazuoni, vazi labda la azuhad, wale watu ambao wanajikurubisha mbele ya Allah jalla jalalu, watu ambao wameipa na wameupa ulimwengu mgongo, hawana haja nao, hao ni mazuhadi ambao wamejitolea mhanga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawana haja ya ladha yote ya dunia. Kavaa mavazi akajiweka katika hali ambayo yule anayemtizama dhahiran bila shaka atahadaika, na kuna uwezekano mkubwa wa kufika katika natija ya kwamba huyu bwana ni mtu wa hali ya juu, ni mtu wa shani kubwa, hasa ikiwa bwana yule au mtu yule, hasa ikiwa mtu yule ni mtu ambaye ameinuliwa na wale wanaomfuata na wale wanaomsikiliza. Watu wakampa taadhima, watu wakampa shani, watu wakamwinua jina lake. Pengine ni mtu ambaye la sha'na lahu inda Allah wala qima, ni mtu ambaye hana shani wala hana qima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu tu wamemwenua, watu tu wamembeba, wakamweka juu, wakamwita fulani, wakampa wale yale waliompa, wakamwita yale waliomuita, akavaa vile yeye alivyovaa. Lakini la msingi hapa kupitia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii tulioisoma ni kwamba ibra sio hayo yote ambayo watu wanayatizama. Ibra ni uhakika wa mambo, ukweli wa yule mtu, uhakika wa yule aliyefanywa taadhima, na uhakika wa mambo vile yalivyo ndivyo yalivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wanazuoni kina Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake cha Saidul Khatir alipokuwa anatuelezea kuhusu mambo kama haya, akasema unaweza ukamwona mtu kavaa kanzu nzuri, Kanzu ya kupendeza, kanzu ya zuhad, kanzu ya maulama na kanzu ya kadhalika na kadhalika. Ukamwona wewe kwamba huyu ni mtu wa kumwogopa Allah, ni mtu wa khashya na taqwa. Lakini Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wama tazahada illa al-qamis, hakuna zuhudi alionayo yule bwana isipokuwa ni ile kanzu tu peke yake alioivaa. Walau nudhira ila ahwali, na lau itatizamwa hali ya yule bwana undani wake, basi fi indahu au fi qalbihi kibru Fir'aun. Ikiangaliwa hali ya yule bwana ukweli wake, ni mtu ambaye hali yake ni hali ya mtu aliye na kibri cha Firaun, ndio ukweli wa mambo. Lakini dhahiran ni mtu katuvalia kanzu, kapewa taadhima, kainuliwa na kapewa shani. Lakini idha nudhira fi ahwali, kiangaliwa hali yake namna ilivyo ya ukweli, basi pengine ni mambo ya kusikitisha, sivyo kabisa vile watu wanavyotizama kwa macho yao. Lakini dhahira masha Allah wa tabaraka arrahman. قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فيا أيها المسلمون، risala na ujumbe wa khutba ya Ijumaa ya leo ni kwamba katika Uislamu tuna masala mawili mazito au muhimu. Tuna suala la shakli na madhhar, na tuna suala la jauhar na madhmun. Haya mambo mawili katika sheria na katika dini ni lazima yende sambamba, na yanapokutana haya mambo mawili, jambo ambalo linapewa kipaumbele, jambo ambalo linazingatiwa kwa umuhimu zaidi ni madhmun kabla ya shakli na jauhar kabla ya ni madhmun kabla ya shakli na jauhar kabla ya madhari. Huu ndio ukweli wa namna mambo yalivyo katika dini. Ndipo wanazuoni wetu wakatuambia al-ibratu fil umuri bil haqaiqi wal maani la bil madhahiri wal mabani. Ukweli wa mambo kawaida ni kwa kutizama yale mambo ya namna yalivyo katika uhakika wake, namna yalivyo katika ukweli wake, sio kwa kuangalia ibara vile zilivyo, sio kwa kuangalia madhari tu vile yalivyo. La, ile madhari peke yake haitoshi katika kusimamisha hukumu ya ukweli wa mambo namna ilivyo. Kwa hivyo basi risala ambayo tunaichukua katika Ijumaa ya khutba ya leo ikhwani, ni kwamba namna ambavyo Waislamu tunavyoshughulika na tunavyofanya bidii ya kurekebisha na kutengeneza madhari yetu. Kila mmoja katika Waislamu anajipinda kivyake anavyoweza, kila mmoja anajaribu madhari yake iwe nzuri, kila mmoja anajaribu jina lake liwe zuri, kila mmoja anajaribu kwamba heshima yake iwe nzuri, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Waume kwa wake, wanaume walillahi alhamdu, yule mwenye kuvaa kanzu nzuri na kuvaa kofia yake nzuri na kuvaa madhari ya sunna kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wanawake nao kadhalika, wale wanaovaa hijabu na jilbab na nyinginezo na kufa zaini na nyinginezo mpaka mwisho. La msingi hapa ni kwamba Muislamu hatakiwi kusimama hapo katika madhari. Iwe Muislamu yule kavaa yale mavazi, madhari yale ambayo ni ya kuvutia mazuri, lakini ukiangalia ndani katika jauhar, ukatizama ndani katika madhmun, subhanallah, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Unamkuta yule ambaye mwenye kushughulika na ile madhari kwamba iwe ni nzuri, yati bikabairi dhunub, anafanya madhambi yaliyo makubwa, si madogo, kabair adhunub min alkadhib walfuhsh والطعن والسب والغيبه والنميمه na mengineo na mengineo, huko amevaa kanzu. Waume na wake, umevaa vizuri, umejitengeneza vizuri, madhari yako inavutia, lakini jauhar, Na madhumun inatisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama yale aliyotuambia Ibn al-Jawzi, wa idha nudhira ila ahwalihi fa'indahu kibru fir'aun. Ikiangaliwa hali yake ni mtu moyo umemjaa kibri kama Firaun, wal iyadhu billah. Sasa mavazi yana maana gani haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yatakutetea vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa wewe umetulia hapo na umesimama hapo na umetosheka kwamba hapa ndipo mambo yalivyo? Na kadhalika maneno na ibarati hazisimamishi ukweli wa mambo. Yule anayejidai, yule anayejiita mimi fulani, mimi kadhaa, mimi kadhaa, huhukumiwi kulingana na wewe unavyojiita kwamba mimi ni fulani. Unahukumiwa kwa mujibu wa vitendo vyako na kauli zako zinawekwa katika mizan ya kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Full stop. Hamna ziada. Wewe jiite majina unataka kujiita, sema wewe ni fulani unataka kusema, waite wenzako vile unataka kuwaita, lakini wewe na wao nyote mnawekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mizani moja peke yake. Mizani ya kwamba je, kauli yako, amali yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamridhisha kiasi gani? Al-ibratu inda Allah bil haqa'iqi wal maani wa laysa bil madhahiri wal mabani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-muslimin al-mustad'afin al-mudtahidin fi kulli makan. Allahumma ansurhum fi as-Sin, Allahumma ansurhum fi al-Hind, Allahumma ansurhum fi sa'iri bilad al-muslimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.